Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله،
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله.
Muhammadar Rasul. Muhammadar Rasul.
حي على الصلاة،
La hawla wala quwwata illa
حي على الصلاة،
billah.
حي على الفلاح،
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع الحساب وإنه لغفور رحيم. Ndugu zangu Waislam, kwa hakika Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa siku hii ya leo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeiona Ijumaa hii ya tatu tangu tulipoingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Twataraji imebakia Ijumaa moja peke yake, tuwe tumeuaga mwezi wa Ramadhani, tuwe tumeingia katika miezi mingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atujalie na Ramadhani zitakazokuja mbele pia tuzione na tuzifunge na tusimame kwa ibada mbalimbali. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika hikma zake, Mwenyezi Mungu katika hikma zake ni kwamba ametutofautisha sisi waja wake. Waja hatulingani sawa. Ametutofautisha kiilmu, ametutofautisha kiutukufu, ametutofautisha kicheo. Kila upande ukizunguka utaona Mwenyezi Mungu hajatuweka sawa sawa. Na hii watu kutofautishwa ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika miezi yote ni miezi ya Mwenyezi Mungu, miezi 12, lakini ile miezi minne, minha arba'atun hurum, Mwenyezi Mungu ameitofautisha na miezi mingine, ina heshima yake tofauti. Miezi yote ya Mungu, lakini ukija Ramadhani utaona ina heshima yake tofauti. Ukija kumi la mwisho la Ramadhani utaona lina heshima yake mbali. Nenda katika masiku, siku zote saba za wiki ni siku za Mwenyezi Mungu, lakini Ijumaa ina utofauti wake kando kushinda siku zingine. Nenda katika mitume, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametofautisha. Wote ni mitume wa Mungu, lakini kuna wale ulul azmi ambao hawa wamewekwa tofauti na wenzao, na kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utaona Mwenyezi Mungu kutofautisha ni miongoni mwa hikma za maumbile yake ambayo ametuumba nayo. Lakini katika huku Mwenyezi Mungu kututofautisha, kama alivyothibitisha kwenye Qur'ani kwamba naam, ametofautisha kati yetu. Nenda katika Suratu Zukhruf usome, Mwenyezi Mungu atuambia nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumewagawanyia maisha ulimwenguni. Kila mtu tumempa uwezo wake. Kuna mwenye uwezo wa kujenga magorofa, kuna mwenye uwezo wa kumiliki mali nyingi, na kuna ambaye uwezo wake ni mdogo tu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, tumetofautisha maisha yao. Mwenyezi Mungu asema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tumeinua daraja za wengine kushinda daraja za wengine. Huyu tumemuinua daraja yake kushinda huyu, huyu tumemuinua daraja yake kushinda huyu. Mwenyezi Mungu asema liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili baadhi wawe na uwezo wa kuwatumikia wengine, baadhi wawe watakuwa juu ya wenzao, na ndiyo dunia itakwenda sawa. Sote tukilingana, sote matajiri, sote tuna uwezo, sote tuna mali, sote tuna hichi. Nani ambaye ataupeleka huu ulimwengu? Ni lazima kuwe na wajenzi ambao hali zao ziko chini, ni lazima kuwe na watu hawa, ni lazima kuwe na watu hawa, ndiyo nidhamu ya ulimwengu ipate kuenda sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lake la kuyafanya haya ni kwamba yule ambaye ameinuliwa daraja yake, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa akamtofautisha na wenzake, akitumie kile alichopewa na Mungu katika kuwanufaisha wenzake ambao hawakupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitumie kile kichache ama kingi alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu kumsaidia yule ambaye hakukipata kile alichoruzukiwa yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa utaona sasa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ikawa yatufundisha kwamba sisi ni lazima tuwe tukikidhi haja za wenzetu, ni lazima tuwe tukitekeleza mahitaji ya wenzetu, ni lazima tuwe tukienda mbio kukidhi haja zao. Muangalie anayesoma ni kitu gani yuwahitajia katika kusoma kwake, kidhi haja zake, mfanyie wepesi njia zake za kusoma. Muangalie anayetaka kuoa ni kitu gani amepungukiwa nacho, msaidie katika haja zake, mkidhie haja zake. Muangalie yatima anahitajia nini katika hali yake, msaidie, umtatulie shida zake. Muangalie masikini ni kitu gani ambacho yuwahitajia, msaidie katika kumuondolea umaskini wake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametutofautisha ili kusudi mwenye nacho aweze kumkundulia na kumsaidia asiyekuwa nacho. Ndugu zangu Waislamu, hapa ni dharura tukumbushane baadhi ya mambo. Ni dharura tukumbushane kwamba wewe unapomuona mtu mwepesi wa kukidhi haja za watu, unapomwona mtu mwepesi wa kutatua matatizo ya wenzake, basi jua kwamba huyo mtu amerithi tabia miongoni mwa tabia za manabii wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, yaani mitume wa Mwenyezi Mungu miongoni mwa tabia zao ilikuwa ni kupenda kukidhi haja za wenzao. Hawaangalii namjua ama simjui, hawaangalii ni mtu wangu ama si mtu wangu, hawaangalii nikimsaidia na yeye ataregesha nini kwangu, ama itakuwa nimesaidia tu basi. Hawaangalii hilo. Mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakikidhi haja za watu wawajuao na wasiowajua, bila ya kuangalia tutapata nini sisi katika kukidhi haja za watu hawa. Tuchukue mifano miwili. Nenda katika Suratu Yusuf, soma historia ya Nabii Yusuf kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'an. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, baada ya Mwenyezi Mungu kumpatia uwezo wa kuweza kuweka nafaka na chakula katika mji wa Misri ili kuja kuwasaidia watu wakati wa baa la njaa, Nabii Yusuf Mwenyezi Mungu akampatia maalumat, Mwenyezi Mungu akampatia ujuzi, akampa uwezo wa kuweza kuhifadhi chakula kwa miaka 7 bila kuharibika, ili watu watakapopigwa na njaa ya miaka 7, chakula kile kilichohifadhiwa miaka 7 kiwanusuru na kiwaokoe watu. Ilipofika wakati wa njaa, watu hakuna mvua, hakuna chakula, watu wapata tabu. Nabii Allah Yusuf akaitadaraki Misri kwa sababu chakula kimewekewa kazi hiyo, akainusuru Misri kwa kile chakula ambacho kilikuwa kimehifadhiwa. Watu wakawa wanapata chakula kila siku, hawajui njaa watu wa Misri kwa sababu ya Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Kumbe Mwenyezi Mungu njaa ile hakuiweka Misri tu, ameiweka na hata miji na vijiji viliyoko nje ya Misri. Njaa ile iko miongoni mwa vijiji ambavyo vilipigwa na njaa ni mji ambao Nabii Allah Yaqub alikuwa hapo, ni mji wa Nabii Allah Yaqub, wamepigwa na njaa kweli kweli. Nabii Allah Yaqub akawatuma watoto wake, nendeni Misri, twasikia kwamba Misri kuna bwana mzuri, kuna mtu mzuri kule ambaye yuwasaidia watu, yuwapatia chakula, yuwaokoa watu katika baa la njaa.
Watoto wa Nabii Allah Yaqub wakaifunga safari ya kwenda kutafuta chakula, kuokoa familia zao, watoto wao. Wakafunga safari mpaka Misri. Walipofika, Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam kuwaona tu aliwajua mmoja baada ya mwingine kwamba hawa ni wale ndugu zangu walionipiga, hawa ni wale ndugu zangu walionichukia, hawa ni wale ndugu zangu walioniburuta, hawa ni wale ndugu zangu waliotaka kuniua wakanitumbukiza ndani ya kisima, hawa ni wale ndugu zangu walioniua, walioniuza mimi kama mtumwa. Yaani ndugu zako wanakuuza kabisa, mnunueni huyu ni mtumwa wetu, wamekuchukia kiasi gani? Na Nabii Allah Yusuf wakati huo ana nguvu, wakati huo ni mtu mkubwa, ni mtu yuko katika serikali, kwa lugha za kileo ni gavana Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Lakini hakusema nitautumia ugavana wangu, nitakitumia cheo changu katika kulipiza kisasi, nitatumia uwezo wangu katika kuwalaza na njaa hawa. Na uwezo huo alikuwa nao. Wacha kuwalaza na njaa, alikuwa na uwezo wa kuwatupa jela na wasionekane tena mpaka kufa kwao. Lakini kwa kuwa Nabii Allah Yusuf alayhi salam ni mtumi miongoni mwa mitumi wa Mwenyezi Mungu, na kukidhi haja za watu ni miongoni mwa tabia za mitume, Nabii Allah Yusuf aliwatilia chakula, tena akawapimia na ziada, akawapimia vizuri. Qur'an yaelezea namna alivyowapimia. Mbali na kuwaandaa kama wageni wake kwa siku kadhaa, akawachukua ikawa yuwawaeka yuwawalisha bure kabisa. Mbali na hayo, na chakula aliwapimia vizuri. Nena katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatuambia, walamma jahazahum bijahazihim qala tuni biakhin lakum min abikum. Nabii Allah Yusuf alipowapimia vyakula vyao akawatilia akavijaza kisawasawa, aliwapa ombi moja, akawaambia jamanini, hichi chakula mkienda kula kitaisha na bado baa la njaa laendelea. Kwa hiyo mutakapokuwa mwarudi kuja kuchukua tena chakula kwa mara nyingine, njooni na ndugu yenu kwa upande wa baba yenu. Aliwapa ile ombi moja, kisha akawaelezea kwa nini ni jukumu lao kuja naye huyu ndugu yao. Kwa nini ni jukumu lao? Akawaambia hivi, ala tarauna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin, hamuoni kwamba mimi napima vizuri? Hamuoni kwamba mimi ni miongoni mwa watu bora wanaojua kuandaa wageni? Anawaambia wale ndugu zake, kwa sababu aliwaandaa. Isitoshe aliwapimia vizuri. Yeye mwenyewe yuwaeleza kwa sababu amewapimia vizuri kweli. Awaambia, ala tarauna anni ufil kail, hamuoni kwamba mimi napima vipimo vya kisawasawa? Wa ana khairul munzilin, na mimi ni bora ya wenye kupokea na kuandaa wageni, hamuoni nyinyi? Yaani Qur'an ikatuthibitishia kwa kipande hichi kwamba Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, kwa ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempa, aliutumia katika kukidhi haja za watu wa Misri, aliutumia katika kunusuru maisha ya watu wa Misri, na aliutumia katika kuinusuru familia yake, wala sio kutumia katika kuidhuru familia yake. Ndio tukasema ukimwona mtu ana tabia za kupenda kukidhi haja za watu na kuwasaidia na kuwatatulia matatizo yao, huyu amerithi tabia katika tabia za manabii. Ambaye hana tabia hii, utamchunguza utamwona ni mtu mbinafsi, ni mtu ambaye akipata kitu huwa ni yeye tu, ni mtu ambaye hayuko tayari kukidhi haja ya mtu hata akiwa na uwezo. Mtu huyu amekoseshwa kheri na amenyimwa mazuri waliopewa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizame na Nabii Allah Musa alayhi salam.
Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuelezea katika Suratul Qasas kwamba Nabii Allahi Musa alipokimbia Misri kwa sababu yuwatafutwa auliwe, alipokimbia Misri yuenda na hajui aenda wapi, akitahamaki ameangukia katika mji wa Madiana. Madiana hapo alipotokea ametokea kwenye kisima, watu tele na wanyama wao, wanawanywisha wanyama wao maji. Qur'ani yasema walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun, alipata umma wa watu wananywesha wanyama wao. Akiangalia kando akaona wanawake wawili wamekuja na wanyama pia, wamekuja na mbuzi zao na kondoo, lakini badala kuzisongeza zinwe maji wanazizuia zisinwe maji. Sasa Nabii Allahi Musa pamoja na kwamba ni mgeni, pamoja na kwamba hajui mtu, hajui kamwe hawa wanawake ni wanawake gani, lakini akajiuliza, yawaje wanawake watoke huko mpaka hapa na wanyama wao kwa sababu ya kuwanywesha maji, kisha wanawazuia kunywa maji? Sasa kama wanawazuia kunywa maji, walikuja nao ya kazi gani? Hapa ni lazima kuna kitu. Akawauliza wale wanawake, ma khatbukuma, muna nini? Wanawake wakamjibu, la nasqi, hatuwezi kwenda pale kuonyesha wanyama wetu, hata yusdira riau, mpaka wale wamalize waondoke. Na sababu ya sisi kufikia hapa, wanawake twaleta sisi wanyama kuonesha maji, abuna wa abuna sheikhun kabirun, baba yetu ni mtu mzima hawezi, ndio imebidi jukumu hili tulibebe sisi watoto wake wa kike. Nabii Allahi Musa pale pale hakuambia wale wanawake sawa, endeleeni na shughuli zenu, hakuangalia na wajua ama siwajui. Ala tul, Nabii Allahi Musa alayhi salam alichukua wanyama wao akenda akawanyoshea maji. Qur'ani yatuambia fasaqa lahuma, moja kwa moja akawanyoshea wanyama wao maji. Thumma tawalla ila dhilli, akarudi nyuma kwenye kivuli, kwenye mti akaketi, akamwomba Mungu akamwambia, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, e Mola wangu mimi nahitajia khairi utakaoniteremshia, si kwamba kuwanoshea wale maji basi mimi nimekuwa sina haja sana kiasi cha kuwa hata sikutaka kulipwa, na haja sana, lakini ya Rabbi mimi nimeyafanya haya kwa sababu nataka thawabu kutoka kwako wewe. Ndugu zangu, hii mifano tunayoitoa ni mifano inayothibitisha wazi kwamba kukidhi haja za watu ni tabia tukufu, kukidhi haja za watu ni tabia kubwa, kukidhi haja za watu ni tabia miongoni mwa tabia za manabii alayhimus salatu wassalam. Nenda katika Albidaya wa Nihaya juzuu ya 3, soma, ameelezea mwenye kitabu kuhusu kisa cha yule Al-Arashi, bwana mmoja aliyekuwa akimdai Abu Jahli. Ana deni kubwa kwa Abu Jahli yomdai, na Abu Jahli amemkatalia, amwambia hunidai na huwezi kunifanya lolote. Bwana amejaribu kila namna alipwe, Abu Jahli amekataa. Al-Arashi siku moja akaenda wa kwenye baraza la Makureishi wameketi, akenda akawaomba, jamanini, mimi namdai Abu Jahli na nimetumia mbinu zote, deni langu hataki kunipa, na waomba kama kuna mwenye uwezo wa kunisaidia katika nyinyi anisaidie. Wakamwambia wamuona yule bwana, wakamuelekeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamuona yule bwana, nenda kwa yule atakusaidia. Wamemwelekeza kwa Mtume wakijua fika kwamba Mtume ni mtu yuwapenda kusaidia watu na kukidhi haja zao, lakini hapa hawakumuelekeza kwamba asaidiwe, wamemwelekeza kwamba wataka Mtume na Abu Jahli kiumane, kwa sababu Abu Jahli ni miongoni mwa maadui wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akenda moja kwa moja paka kwa Mtume akamwelezea. Mtume akamwambia twende. Wao wakamtuma mtu wakamwambia fuata nyuma nyuma, utuelezee baadaye kitakachotokea. Mtume moja kwa moja mpaka mlangoni kwa Abu Jahali akambishia mlango. Abu Jahali akauliza, man bilbab, nani huyo? Mtume akamwambia ni Muhammad. Akatoka haraka. Mtume akamuuliza, huyu yuwakudai? Abu Jahali, naam, yuanidai.
Mtume akamwambia mlipe. Abu Jahli akaingia ndani bila kusitasita, akachukua amana za mwenyewe akaja akampatia. Mtume akamuuliza yule bwana, deni lako limeisha? Yule bwana, limeisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika njia yuondoka. Yule bwana akarudi katika baraza la Makuraish kuwashukuru, jamanini, asanteni, mumenielekeza kwa mtu ambaye ndiye na naam, amenisaidia, nimepata haki yangu. Wakamtuma, wakamuita yule bwana walomtuma, hebu tueleze kumejiri nini huko? Wale yule bwana ambia sielewi, naona amegonga mlango Abu Jahli mbio mbio ametoa. Muda kidogo Abu Jahli huyu yuwaja kwenye baraza, wakamwambia hebu tuelezee imekuwaje leo Muhammad ameingiliana katika 50 zako na hukumfanya kitu chochote, na amekuja mwenyewe mpaka mlangoni kwako. Abu Jahli akawajibu awaambia, wallahi nyinyi hamujui, lakini nimeona mishingo ya ngamia imesimama, nimeona midomo ya ngamia imefunguka, iko nyuma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikana kwamba yanisubiri nikatae iniume initafune. Nikaona sina namna, ni lazima mimi leo nililipe deni la wenyewe. Ukiangalia hii mifano ya anbiyaullah utatambua umuhimu wa tunachokizungumza leo hii, kwamba ni dharura tujifunze, tupende kukidhi na kutatua matatizo na shida za watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewalea masahaba zake katika tabia hii. Saidna Umar radhiallahu anhu alikuwa kila baada alfajri akimwona Saidna Bakar kuna njia yuifuata. Huyo Abubakar yuenda wapi? Kila baada alfajri Abubakar yashika ile njia yuenda. Akaamua kumchunguza siku moja, akamfuata nyuma, na hiyo ni baada ya muda. Akamfuata nyuma, akamwona Sayyiduna Abu Bakar kuna nyumba mbovu mbovu, huenda akaingia ndani ile nyumba. Sayyidina Umar akamsubiri, alipotoka akaingia yeye. Akiingia ndani akakuta kinyanya kikongwe, mtu mzima. Akamuuliza yule nyanya, huyu kijana ana muda gani kuja hapa? Ule kijana yule nyanya amwambia ana muda mrefu sana, kila baada alfajri huja hapa ndani. Wamjua nani? Amwambia simjui kamwe. Haya, akija hapa hufanya nini? Yule nyanya amwambia huja hapa akanisafishia nyumba, akanioshea na vyombo vyangu, kisha alafu akaniachia kitu kitakachomsaidia katika hiyo siku, akatoka akaenda zake. Saidina Umar radhiallahu anhu alitoka akiwa yualia, asema Abu Bakar atawapa shida watakaokuja baada yake. Atakayekuja baada yake nani atakayeweza kuyafanya mambo haya? Khalifa mzima, Amirul Mu'minina mzima, mwenye uwezo wa kutuma watu, mwenye uwezo wa kuamrisha watu, awaambie nendeni mukamkidhie yule nyanya haja zake, nendeni mukamtatulie yule nyanya matatizo yake. Hakutuma watu, anakwenda yeye mwenyewe kwa sababu yuwajua utukufu na ukubwa wa jambo ambalo Saidina Abubakar walifanya. Saidina Umar radhiallahu anhu wakati wa khilafa yake, na yeye akajitahidi kufuata mwendo huu. Soma katika sira ya Sayyidina Umar, utaona ni namna gani Sayyidina Umar alikuwa akiwasaidia wajane, namna gani Sayyidina Umar alikuwa akiwasaidia wenye shida, mpaka alikijinyima kula yeye Umar radhiallahu anhu, alikijinyima neema yeye Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kwa sababu yuwaogopa tu nisije nikajineemesha ikawa kuna mtu nimemlaza njaa kwa kule kujineemesha kwangu. Kila wakati akienda mbio kuangalia mwenye shida ni nani. Akafikia daraja Sayyidina Umar ya kujizuia kulala usiku. Soma katika sira utaona neno linaandikwa innahu awwalu man assa yahrusu laila. Sayyidina Umar ndio wa kwanza aliyefanya usungusungu wa kulinda usiku. Yeye ndo alokuwa akizurura usiku kuangalia kuna matatizo gani kwenye mtaa, kuna shida gani kwenye mji. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, haya yote ni kwamba alikuwa akijaribu kukidhi haja za watu mpaka yeye mwenyewe ikawa nafasi ya kujikidhia haja zake hakuna, kwa sababu ya kukimbilia kukidhi haja za watu. Kasome sira Sayyidina Umar siku alipouliwa, Alipouliwa na yule bwana Almajusi, Saidina Umar amedungwa visu alivyodungwa alipokuwa ameingia swala alfajiri msikitini, lakini alipoondoka watu wamuuliza, tukuletee tabibu wa kutibu. Saidina Umar awaambia, huo wakati wa kumsubiri tabibu anitibu, wakati huo kuna Waislamu haja zao zimesimama hazisongi. Mimi nataka nitoke nikaangalie Waislamu matatizo yao ni gani niyatatue. Ndugu zangu, tukiyazungumza haya ni kwa sababu kuna mambo twataka tujifundishe sisi. Sisi ndugu zangu, ni dharura tujifundishe tabia tukufu kama hizi. Ni dharura tujifundishe tabia za mitume wa Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Tuwe tayari kukidhi haja za watu. Alhamdulillah, leo ni Ramadhani ya 19, kesho tuingia Ramadhani ya 20. Na tukiingia 20, wewe jua Ramadhani tayari imemalizika. Katika hizi siku zilizobakia utakidhi haja ya nani? Utamtatulia nani matatizo yake? Utamsaidia nani katika kuondosha shida zake? Utamwangalia yatima yupi ambaye hajavaa umvishe? Utamwangalia maskini yupi ambaye ana matatizo umtatulie matatizo yake? Utamwangalia jirani yako yupi umnyoshee mkono? Katika hizi siku chache zilizobaki, wema upi na ni haja ipi ya Muislamu mwenzako ambayo utaikidhi? Keti ufikirie, mimi nimekidhi haja ya Muislamu yupi kuanzia Ramadhani ianze. Na haimaanishi kukidhi haja za watu ni Ramadhani pekee, ni kila wakati. Lakini kwa kuwa Ramadhani watu hufanya mema zaidi, basi hata haya wakati wa kuyafanya zaidi ni hii Ramadhani. Angalia nani ambaye ana shida, mtatulie shida zake. Angalia ni nani ambaye ana haja, mkidhie haja zake. Haya mambo hayahitaji utajiri, haya mambo hayahitaji uwezo mpaka kwanza wewe uwe umetajirika kupindukia ndio ukidhi haja za mtu. La, haya mambo ndugu yangu huhitajia moyo. Haya mambo huhitajia kifua kikundufu kilichokunduliwa na Mwenyezi Mungu. Haya mambo huhitajia moyo msafi. Haya mambo huhitajia mtu mwenye imani. Haya mambo huhitajia mtu mwenye huruma. Kamwe hayahitaji utajiri, kamwe hayahitaji mali. Haya mambo huhitajia moyo wa mtu, sababu kuna watu Mwenyezi Mungu hakuwapa cha kuwapa wenzao, lakini maneno yao mazuri hawayafanyii ubakhili pia. Huenda wakamfariji mtu japo kwa maneno mazuri, huenda wakamsaidia mtu japo kwa fikra, huenda wakamsaidia mtu kwa kile kichache ambacho Mungu amewajalia nacho. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia katika hadithi, tumalizie haya tunayoyazungumzia. Mtume atuambia sanaiul ma'rufi taqi masari'a as-su'i wal afati wal halakat. Tabia ya kutenda mema, tabia ya kukidhi haja za watu, tabia ya kutatua shida za wengine. Mtume asema taqi, hii tabia inakinga, inakulinda masari asu, inakulinda na mambo maovu, inakulinda na mambo mabaya. Unaweza tegeshewa mitego ya kukudhuru ikafunguka na ikatatuka mitego ile kwa sababu ya hii tabia ya kukidhi haja za watu. Unaweza tegeshewa uangamizwe walhalakat, lakini kwa sababu ya tabia ya kukidhi haja za watu maangamivu yakakukimbia yakakuacha kwa sababu ya hii tabia ya kukidhi haja za watu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amalizia katika hadithi yasema, wa ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah, watendao wema na kusaidia watu hapa ulimwenguni, hao hao ndio tutakwenda kuwaona mbinguni wakiingizwa peponi. Hao hao ndio ambao wataitwa kwa jina la watu wema siku ya Kiyama. Hatuwezi kuona watu wanakidhi haja za watu hapa, siku ya Kiyama tuwatafute peponi tuwakose, haiwezekani. Tutakwenda kuwapata ndio hao hao wema waliopata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Hadithi mbalimbali zimezungumzia kwamba mwenye kukidhi haja za watu wakati wake hutiwa baraka, umri wake hutiliwa baraka. Hata akiishi umri kidogo, jina lake litabakia katika ulimwengu huu. Hadithi zataja kwamba mtu mwenye kukidhi haja za watu hata siku ya kufa Mwenyezi Mungu humwafikia akapata kifo cha husnul khatima. Hadithi zataja kwamba mwenye kukidhi haja za watu Mwenyezi Mungu humjaalia taufik. Na wewe ukipata taufiki umefaulu. Taufiki ni kwamba kila unalolifanya lawa na labariki, kila unalolifanya Mwenyezi Mungu hulitilia kabul, wewe umefaulu fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, tumependa tuyazungumze haya kwa sababu siku tulizoko ni siku za kupractice mambo kama haya, ni siku za kuangalia nani mwenye haja tumsaidie, ni siku za kuangalia nani mwenye matatizo tumtatulie, na ujira wetu, malipo yetu yote tunayoyafanya tutakwenda kuyakuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda kulipwa jazaan wifaqa, tutalipwa malipo yanayoafikiana na yanayolingana na mema tuliyoyafanya tukiwa duniani. Basi mpaka hapa tutakoma. Ikiwa tunazungumza ni mazuri, ni taufiki yake yeye Mwenyezi Mungu, na ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.